Karibu NIA 24 TV, jina langu ni Samson Simon. Takwimu zinaonyesha mkoani Morogoro idadi ya wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na masomo kidato cha kwanza ni asilimia 45 pekee ndiyo walioripoti shuleni tangu shule hizo kufunguliwa. Je, nini sababu hasa zinazopelekea changamoto hiyo? Tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatuma Mwassa, naye akawa na haya ya kusema.
Mkoa wa Morogoro tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa madarasa kwa 100% pamoja na uwekaji wa madawati. Lakini changamoto kubwa inayotukabili sasa ni kwamba idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza mpaka sasa bado hawajaripoti mashuleni. Sababu kubwa inayotolewa na wazazi ni kwamba hawana fedha za kuwanunulia uniform na vitabu na madaftari kwa ajili ya kwenda shule. Sasa vitabu serikali inatoa, madawati serikali inatoa, lakini na madarasa pia imejenga, na kwa sasa elimu ni bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita. Tunawaomba wazazi wote wawapeleke watoto mashuleni kwa sababu tumeanza msako kabambe wa kufuatilia ufuatiliaji wa nyumba kwa nyumba, kuwafuata vijana wote ambao wanatakiwa kwenda shuleni na hawajaenda shule. Na kwa bahati nzuri tumejipanga vizuri. Mpaka sasa asilimia ambayo wamesharipoti shuleni ni 45%. Kwa hiyo ambao bado hawajaripoti ni wengi kuliko wale walioripoti. Lakini kwa sasa tumesema hatuwezi kuendelea kulichukulia kwa uzito mwepesi jambo hili la kutowaruhusu watoto kwenda shule, kwa sababu mwanzo kulikuwa na malalamiko ya madawati, kulikuwa na malalamiko ya madarasa, na wazazi walisema ni mzigo mkubwa kwao kuchangia. Lakini Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameuondoa mzigo huu wa kuchangia ujenzi wa madarasa, ameondoa mzigo wa kuchangia ununuzi wa madawati. Vyote hivi sasa vimefanywa na serikali na vipo tayari na viko vizuri, lakini wanafunzi hawaendi shuleni. Swala la uniform ni wajibu wa mzazi. Tunaomba watoto wote wanaotakiwa kupelekwa shuleni kuanza kidato cha kwanza waende shuleni, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wazazi. Na ni lazima tubadilishe fikra na mitazamo ya Watanzania. Watanzania tukisikia harusi hata laki tunachanga, lakini tukisikia uniform tunasema hatuna fedha. Kila siku tunajiona wamama tunanunua vitenge kwa ajili ya kwenda kucheza kitchen party, sijui kitchen mada, sijui kitchen dawa, lakini ikifika au kucheza ngoma watoto, lakini ikifika kwenda kidato cha kwanza tunasema hatuna pesa. Lazima tubadilishe fikra na mitazamo yetu. Elimu ndio urithi pekee tunaoweza kumwachia mtoto, na kwa hiyo tunataka tuanze kwa kuwaelimisha wananchi wao wenyewe waone umuhimu wa watoto wao kusoma na kufaulu, kwa sababu faida ya mtoto kusoma sio tu aonekane alianza kwenda shuleni kidato cha kwanza mpaka cha nne alafu atoke bila kufaulu. Kwa hiyo wakielewa umuhimu na faida ya mtoto kufaulu, naamini watakuwa pia wepesi katika kuchangia gharama za mtoto kusoma. Kama ambavyo tunaona hawako tayari kununua uniform, ina maana kununua chakula ndio hawatotaka kabisa, au kupeleka debe la mahindi ndio hawatotaka kabisa. Lakini tunajitahidi kuhamasisha kwa kutumia kamati zetu za shule, na tunaamini tutafanikiwa, kwa sababu katika baadhi ya maeneo tunaona kabisa wazazi wameanza kuelewa. Lakini pia katika baadhi ya shule zetu kule ambako mwaka jana waliweza kutoa chakula cha mchana na watoto wakasoma, kiwango cha ufaulu kimepanda. Hata Morogoro Sekondari kiwango cha ufaulu kimepanda tangu walipoanza kuwapa watoto chakula mchana wakasoma muda wa ziada.
Shukuru sana. Ni kweli ndugu mwandishi, kama ulivyosema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo ameitisha kikao kazi hiki ambacho pia vile vile kina muundo wa semina kwa baadhi ya viongozi ambao tumehudhuria kikao hiki. Ni kikao kizuri sana ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekiandaa kwa sababu kimetuwezesha kurudi na kukaa mezani kuangalia kwanza vipaumbele vya mkoa ni vipi, lakini ni wapi yeye mwenyewe kama kiongozi wetu mkuu katika ngazi ya mkoa angependa sisi tuelekee na tufike kama mkoa. Changamoto ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezieleza tayari ameshazitolea maelezo na maelekezo kwetu kwamba tuende tukahakikishe kwamba tunazitatua, ikiwemo kwa baadhi ya wanafunzi ambao wanapaswa kuwepo madarasani sasa hivi wa kidato cha kwanza na darasa la kwanza ambao wameshindwa kufika au kuhudhuria mashuleni kwa sababu mbalimbali. Kwa na sisi na mimi kama mkuu wa wilaya katika ngazi hii nina wajibu sasa kwenda kuangalia, kutembelea zile shule zote ambazo bado wanafunzi hawajaripoti, kuweza kujua pia kwa nini hawajaripoti na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaripoti. Sasa kwa sababu kwa mfano sisi kwenye wilaya nilichokuwa nimeagiza ni kwamba itakapofika mwisho wa wiki hii ambayo ndio imeanza kuelekea mwisho wa mwezi, shule zote Zitafanya tathmini ya jumla kujua toka tarehe ambayo wanafunzi walitakiwa waingie darasani mpaka inapofika mwisho wa mwezi kwenye cut off point ni wangapi hawajaingia. Kwa hapo tutapata asilimia kamili, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakawa hawajahudhuria, labda wameenda shule nyingine. Kuna wengine labda kwa sababu ya ugonjwa, kuna wengine changamoto labda walifiwa. Kwa changamoto hizo tutazijua baada ya kufika mwisho wa wiki hii ambapo tathmini itafanyika kwenye mashule yote kwenye ngazi ya wilaya yangu, kwani hicho ndicho nilikuwa nimekiagiza mimi.